Kwa majina anaitwa Andrew Vitisa, mimi ndio manager wa Nasuulu Community Conservancy. Siku ya leo tumekuja hapa kuungana jamii zetu kufanya launching ya second edition ya Nasuulu Community Women and Youth Empowerment Program ambayo pia last year tulikuwa tumefanya 2023, ambayo wakina mama na vijana grupu 12 walifaidika na shilingi milioni 2. Leo 2024, kwa ile mpango iliyowekwa na jamii mwezi wa tano katika annual general meeting, leo tumelaunch milioni 6,650 na akina mama na vijana 1,158 kutoka kwa groups ambayo ni 54 wamejisajili katika serikali. Leo wamefaidika na hiyo pesa ambayo ni shilingi milioni 6,650. Nasuulu ni hifadhi la jamii ambalo wenyewe ni jamii nne, jamii ya Turkana, Samburu, Borana na Somali, na ni ardhi ambayo ni ya jamii. Nasuulu Conservancy ni CBO tu ambayo inafanya kazi ndani ya jamii, wenyewe ni jamii, na wenyewe community ndio wanachagua wale wawakilishi wao 16. Community ndio wanatoa mipango ya mradi ambayo inafanywa. Fedha hii ambayo tunatumia kwa siku ya leo ni mapato yetu kutoka kwa Carbon Project ambaye last year so hii ni mwaka ambayo ni watatu, na kando na hii Women and Youth Empowerment Program ambayo tunafanya pia mwaka huu tumeweza kulaunch milioni 7 ya basari ya pesa ya kusomesha watoto wetu, na pia tumeweza kufanya project zingine mingi ikiwa na ile ofisi ya chief ya naibu wa chief wa Loruko, ikiwa na zile barabara ambayo tumejenga tumetengeneza huko, ikiwa na project yetu ambayo ni mega project ya Nasuulu Conservancy ambayo ni Nasuulu Eco Lodge ambayo ni ya jamii imejengwa kutumia hizi pesa za carbon. Nasuulu ndio conservancy pekee katika eneo la Isiolo County ambayo limeweza kuwa na facility kama hiyo Eco Lodge ambayo ni ya jamii, na kwa matarajio yetu ni kujiweka katika ile barabara ya kuwa sustainable, kuhakikisha ya kwamba jamii hata baada ya hizi project zote ambazo tumefanya tunaweza kujisimamia. Kuna ile dhana ambayo wanasema conservancy inanyang'anya community ardhi. Je, hii CBO ni ya community. Community ndio wenyewe, community ndio wanachagua viongozi, wafanyakazi wote wa Nasuulu wanatoka kwa jamii. Ikawaje kwamba leo tena wananyang'anya ardhi? Ardhi ni yao, ni ya jamii na CBO ni ya jamii.
Okay, kwa majina mimi naitwa John Aule, mimi ndio mwenyekiti wa hifadhi hii ya Nasuulu. Leo tulikuja hapa kulaunch pesa ya Youth and Women Empowerment ambayo ilikuwa ni 6 million and 650, na wale waliweza kupata ilikuwa ni group 58, na wale beneficiary walikuwa ni 1442. Na kwa kifupi tu hiyo ndio tumeweza kufanya leo, na last year pia tuliweza kupeana pesa, na ni kitu ambaye itaendelea kwa sababu tunalenga kuhakikisha kwamba wamama wetu na vijana wameweza kufaidika na wameweza kufanya biashara na wameweza kujisaidia, ikizingatiwa kwamba hapa vijana wengi wameweza kuwa wakiingia kwa mihadarati kwa sababu ya kukosa biashara ama kukosa pesa ama kukosa kazi, lakini kupitia mradi huu vijana wetu wataweza kufanya biashara, wataweza kujisaidia na wataweza kusaidia pia wale ambao wanawategemea. Ingine pia ni ya kwamba wamama wetu wengine wao wanafanya biashara ambaye labda serikali haipendi kama vile upikaji wa pombe haramu na vitu zingine, lakini wakiweza kupata hizi pesa, wamama wataweza kufanya biashara nzuri ambaye labda hawatakuwa wanakwaruzana na serikali. Wengine pia labda watawacha ukataji wa makaa, kwa sababu wengi kwa hivi sasa wanakata makaa ili waweze kujikimu ama waweze kukidhi mahitaji yao.
Kwa majina mimi naitwa Teresia Lesingira, mimi ni vice chair na present Samburu. So sisi kama jamii ya Nasuulu tumefaidika sana na hii pesa ya carbon. Kabla tupate hii pesa ya carbon hatukuwa na kitu yoyote ndani ya conservancy, lakini tangu tupate hiyo pesa tumefaidika sana.
Juu hiyo pesa, wakati tumepata pesa ya kwanza, tumetenga naye tukaweka banda, tukajenga naye banda 15 million, tukajenga naye banda juu tunajua hakuna biashara yoyote tulikuwa naye, so tunatafuta kitu ambayo anatuletea pesa kuliko tuombeombe kila siku. Tumeongelea heri tupate kitu ambayo tatuletea pesa ambayo ni biashara.
Kwa majina naitwa Abdifatah Mohamed. Mimi ni mkaaji wa Burat Ward na mimi ni kijana mmoja wa Burat Ward. Kwanza tunashukuru sana Nasuulu Conservancy. As a co-beneficiary, mimi nimesoma college na bursary ya Nasuulu. Nimesoma bursary na college bursary na Nasuulu, na bado Nasuulu imenisaidia kwa njia ya kunurture talent. Kuna wakati wanafanya programs za kunurture talent, na kwanza sasa hivi wamefungua Eco Lodge, inaitwa Nasuulu Eco Lodge, inaitwa Nasuulu Eco Lodge, na vijana pia wamefaidika hapo juu wameajiriwa kazi. Nasuulu imefanya jamii nne wale walikuwa wanapigana zamani washikane. Nasuulu imefanya jamii nne wale walikuwa wanapigana washikane. Bado Nasuulu hiyo hiyo tu imeleta maendeleo. Kama leo wamelaunch pesa, hiyo pesa ni milioni 6,600,000, na wenye wanafaidika ni self help group 58, na wale watafaidika ni watu 1,158.
Tonaro Kiona. Mimi ni mkaaji hapa shambani. Siku ya leo tumeweza kukutana hapa na jamii yote ya Nasuulu, Turkana, Borana, Samburu na Somali. Nasuulu, mimi kama mkaaji wa shambani ni benefits na Nasuulu kabisa, kwa sababu ukiangalia vikundi vingi ya kina mama na vijana wameweza kufaidika kutokana na hiyo pesa ya Nasuulu.